Confusion, frustration, rejection, addiction. Out.
Ndugu wa nini? Watupendeze huru na kubali kujitia chini yao. Big test, big results. Unapoona umechomoka kwenye majaribu makubwa, uziwe utakuwa unafuatwa nyuma kila wakati, kuharibikiwa. Kwani usipokuwa makini, usipokuwa shetani, hebu niwape siri moja, mwana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na Ayubu sura ya pili, utashindwa kupata majibu pale. Utaona Ayubu na wanae walikuwa wanamcha Mungu. Tena Ayubu ndiye alikuwa anamcha Mungu zaidi. Lakini watoto walikuwa wanaenda kujihuzunisha mbele za nani? Za Mungu. Biblia inasema hivi, shetani akaandamana na unajifunza nini mpaka hapo? Hata humu wamo mama Kiamba. Unanielewa? Mzee wa Kanyere. Hata hapa una baba naomba siku tukae wote. Ili leo panao. Leo najua humu ni agent wa nani? Haijalishi hapa namwambia kila siku, wewe mama nakuombea, kila mambo unayajua ulipigwa ndio umekimbilia kanisa hili. Mwanzo anainama chini. Wengi wanakuja mwingine wachawi, wamechoma na wachungaji kule, wamesuka wamedondosha na ungo. Anakuja huko mweusi huko, unajua huyu kadondoshwa, unamuombea kila miaka, unaona baada ya muda kishaimarika, na mimi kanisa ndio hapana. Amechomoka tena. Tunao humo wengi. Na ndio maana unaweza kupata hata ushuhuda yeye anakuangalia tu. Ukitoka nje anaweza kuambia dada, sasa namba yako ya simu. Huyu mama ndiye amefunguliwa uume umekatika. Inakuwa tena anataka tena namba ya mtu ya simu. Sio unabaki huna majibu. Na kidonda hakijapona. Lakini anakuomba tena namba ya na hapa amekuja leo jamani mniokoe. Sio shida kwa kwamba huyu. Sasa kama unajibu hapo ndio huyu ni agent wa jamaa. Kaumizwa kaja kwa Yesu kwa sababu Yesu ndio mwenye msamaha wa wote. Kaja kuomba msamaha. Lakini anapomaliza anarudi kwenye chama. Haijalishi umetoka changamoto gani, nikwambie ukweli. Haijalishi. Hata wenye ukoma wale mmoja aliyerudi ni mmoja. Na muujiza ule kwamba nenda mkajioshe mtakuwa mmepona, uliwarudisha wote. Lakini sio sababu. Sio sababu. Lakini na lazima unapotoka kwenye changamoto kubwa, Mungu anakuachia peke yako ili uonekane utamtetea Mungu, utatetea nafsi yako. Mzee anasema, sasa utuambie zaidi. Sikwambii zaidi, najua umeshaelewa. Ila uruhusiwi. Unaona mnakumbuka ushuhuda wa binti? Si ndio? Alipoonyesha picha mpaka yuko uchi, anajiuza nini? Si ndio? Neno lake anakata kuili. Kwa hiyo mbona si anakuambia nitakubariki, nitakurudi. Nitafanya hiki, anabadilisha hiki ili kupima mioyo yetu inawaza nini. Angalia mstari wa 11. Nimekwambia Mungu anaweza kutajirisha kwa kupima, anaweza kufilisi kwa kupima. Anaweza akakupa watoto. Alipompa Ibrahimu watoto, alimtestia mtoto huyo huyo ampe iwe sadaka. Kwanza alimpa test ya kukosa watoto. Ibrahimu akavumilia miaka 100, akaona hii test ameiruka. Akampa mtoto. Alafu akampa test amtolee mtoto. Alafu unataka test, unataka promotion. Na anamwambia mwenzako, nani amekwambia? Utapanda cheo bila test. Mna injili za wanadamu na zimewalemaza. Ndio maana wengi mkija kwangu nakwambia nenda kanisani tu, uende kanisani. Kwa sababu mmezoea kwa Mungu ni vyema vyema. Mwalimu gani taila huyo? Hata ambacho umekosa vyema vyema. Ilikuwa ndio Uganda ilivyoharibu shule zetu. Mimi nilikuwa Mtukula hapo na Kiaka. Watoto wanatoka Uganda, Kiingereza kingi mdomoni, marks nyingi. Mlete Tanzania mpe mtihani au nini? Zero. Hapo nakwambia kuna amekuwa wa kwanza. Na mtazama anatoka Kampala. You know Kampala. Sasa wameamua wengi ni MC tu. Nani amini maana ya wapiga muziki wanatoa wanaitwaje? Ma DJ sorry. Kwa sababu gani? Walicheka, walichukua ubongo wetu wakauteka. Wakafanya nini? Wakauteka. Wanajua Tanzania tunapenda Kiingereza. Sasa baba mwenyewe ni la saba, ni wakashozi.
Au ni mtoto Wilbard Mupapi ana form 4F. Mtoto anakuja kuweka Kiingereza, basi wewe kwenye baa, kila baa unaingia amekufuata nyuma. You know, father, no, yo. Amesoma Kampala. Sasa what is next sasa hizi? Kile kizazi chote kimeharibika kile. Kweli sio kweli? Kimekatika. Kimekula ng'ombe kikamaliza zizini, kala miogo na magimbi na miazi, tukafilisika wakurudishia sasa. Pambana naye. Ndiye aliyesoma Kishimba, mtoto wa darasa 7 sasa ana faida kuliko wa degree ambaye yuko nyumbani amekaa na vyeti. Wa saba ukimwambia nenda kwenye mbuzi anaenda. Nenda kwenye kuni anaenda. Lakini ukimwambia mkuli hapa ana degree, ana miaka 7 anaona ajira, nenda kwenye ng'ombe sema mimi baba siwezi. No, I educated bwana, mimi natafuta kazi bado. Sasa unaye ndani, huwezi kumpika kwa mla, hana kazi, hakusaidii chochote, anasema ni kama viazi ambavyo havijaiva. Kwa sababu hawezi nisikilize, kwenda mjini anaomba 500 na kama mwanafunzi. Baba nifike mjini nasikia application immigration na TRA, si ndio? Miaka 7 naomba nauli kwako tena. Tangu amemaliza miaka mingapi? 7 au 10. Hataki kwenda kwenye ng'ombe kwa sababu aliyosoma nao wakina nani si maana nani wameajiriwa kwenye makampuni, si ndio? Yeye hawezi kwenda kwenye ng'ombe. Kweli sio kweli? Ehe, ukimwambia fagia anasema mimi nataka, unajua mimi sasa nataka kufagia, kuna binti hapo. Kwanza akubali kwa sababu ana degree. Sasa unabaki umekaa ndani mzigo ufanye nini? Na hizo degree kamaliza mali zote za ndani wanaweza kama kusoma. Sasa unabaki nayo umeshikilia kama una pa kumuuza. Lakini huyu ambaye ni wa saba, baba ng'ombe atatoka yeye kapeleka. Sasa nani mwenye faida sasa hizi? Sijasema msomeshe watoto, ila magezi mwanayemani. Saa hizi usikurupuke. Sawa? Usikurupuke, ufanye kitu kwa malengo na kwa kujua ukifanya hiki kitakwenda hivi. Lakini mimi sijibane sana. Asome shule nayoweza. Shule nayo uwezo wangu naweza hii ndio. Mwanangu tusome, twende huku tunalima kashamba au tuna ng'ombe kama maziwa, alafu huku tu. Yaani na wewe hao wadogo zako wasije kuumia kwa sababu atamaliza ng'ombe wote, atarudi na makaratasi ameshikilia begani. Briefcase kila siku anashinda TRA na kwenye ujenzi. Na viatu anavaa vya kwako vilivyokubana kwa sababu ukijichanganya anapitia na shati lako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anazidi kusema kwamba anatujaribu hayo yote ili kutesti imani zetu na kutajirisha tena kupima imani zetu katika umaskini, katika utajiri, katika uhai, katika uzima, katika kila kitu ambacho kinakuja mbele yako Mkristo, kuna testi ya Mungu ndani yake. Tunaenda vizuri mpaka hapo. Hebu angalia mstari wa 11. Anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Halo? 12 some wote. Bojo bojo soma au digrii ndio hizo hizo. Ehe.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako vitakapoongezeka,
Ehe. Ehe.
basi hapo Mungu wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa,
Mhm. Mhm.
aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye vitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukuweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Ehe. Ndio. Ehe. Makofi kwanza Bwana. Haleluya. Haleluya. Apate kutendea mema mwisho. Baba mwenzako, baada ya kumaliza testi ndio utapata cheo. Kwa nini unapenda kurusha faili?
Anasema amekupitisha yote yale ili baadaye tena akutendee mema. Alafu bado tena watu wa Mungu anakutahadharisha kwenye mema, nilipokuambia anakutest na kwenye mazuri. Mstari wa 17 anasema hapo usiseme moyoni mwako nguvu zangu. Hata ulikokaa hapo tukitama jamani, ibada imeisha, ukakaa asubuhi utakuta jioni wataanza kusema, wanaanza tena wao wajitoa mna wayo, utasikia wapi tena, kwa sababu umekaa zaidi. Kwa hiyo kumbe kukaa unahitaji Mungu, na kiasi cha kukaa ukanyanyuka unahitaji Mungu. Hata kucheka unahitaji Mungu, hata kununa unahitaji Mungu, hata kufurahi unahitaji Mungu, hata jamaa anasema mbona anasema kwenda chooni? Nasema hata kwenda chooni unamhitaji Mungu. Na kutoka chooni, wale wangapi wanasema aliingia chooni alibaki mle, sio kweli? Kwa hiyo kutoka chooni, asante Yesu. Kuchuchumaa chooni, asante Yesu. Kwa mko kaenda, asante Yesu Bwana. Unahitaji Mungu kila wakati. Mnakumbuka
Hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.